Kwa mwaka huu tunakwenda kuanza msimu mwingine mpya. Kama mnavyofahamu, muda sio mrefu ligi itakwenda kuanza. Kama taratibu zetu, kama tamaduni zetu, tumekuwa na shughuli mbalimbali, tumekuwa na maandalizi mbalimbali kuelekea msimu unaokuja. Tumekuja na mpango ambao leo rasmi tunauweka kwenu, ambao tunaandaa siku yetu maalum kama mashabiki kwenda kuweka mikakati rasmi ya kwenda kuanza msimu huu unaoanza. Tutakuwa na jambo ambalo linaitwa Shabiki Day 2025. Shabiki Day 2025 itafanyika Jumamosi siku ya tarehe 30 kuanzia mchana mpaka majogoo. Itaambatana na burudani mbalimbali, kutakuwa na kangamoko, kutakuwa na performance mbalimbali ya nyimbo zetu ambazo tunakwenda kuanza nazo msimu, lakini mikakati mbalimbali. Lakini kubwa kabisa, lengo letu kubwa ni kwenda kuzindua slogan yetu mpya ya msimu huu ambao tunakwenda kuanza. Hivyo basi, kwa mapenzi makubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya mashabiki wote wa Fountain Gate Royal Fans, tunawakaribisha nyote mashabiki wote wa soka mje msherekee nasi katika siku hiyo maalum, lakini itaambatana na choma choma, kutakuwa na mbuzi choma choma, nyama choma choma, ndizi, supu na vitu vingi tutajumuika navyo pamoja. Kwa unyenyekevu mkubwa sana nawakaribisheni nyote. Hakuna kiingilio, hakuna kiingilio. Sisi tuje tu vibe, na location itakuwa The Finest City, ambapo ndio ofisi zetu za tawi zilipo.
Kiukweli ni moja ya mashabiki ambao wamekuwa na vitu tofauti, na mpaka sasa hivi nataka tujadiliane kidogo na wale watu wa soka wakubwa wakubwa, wachambuzi, watu wa soka. Hatujaona popote recognition kubwa ya mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans, lakini mashabiki ambao wamekuwa wakija na vitu tofauti sana, na kama mkurugenzi wa mashabiki najivunia sana kuwa na tawi hili mama, tawi la kwanza la mashabiki wa Fountain Gate, yani Fountain Gate Royal Fans. Hapa wametuambia kuhusu ishu kubwa sana, ishu ya Shabiki Day 2025. Kwanza ukisikiliza ni ishu ambayo inashtua, ni ishu ambayo ina tension kubwa. Ukiangalia kwa timu zote ambazo tumezizoea zimekuwa na matukio ya timu tu, lakini sasa tunakwenda kuwa na tukio kubwa la kwanza la mashabiki ambao wameliandaa peke yao, na kwa namna ambavyo mwenyekiti wa Fountain Gate Royal Fans Ima amefafanua hapa, ile tunaweza kusema ni sawa na sikukuu ya kitaifa ya soka inaenda kufanyika hapa siku hiyo kwa upande wa mashabiki. Mashabiki, najua jambo la Royal Fans halijawahi kuwa dogo, na mimi binafsi bila shaka kwa sababu nimekwisha kushirikishwa toka awali na tumejaribu kushirikiana mawazo, ni watonye tu kwamba sio shughuli ya kinyonge. Activity tumeambiwa ni nyingi, kutakuwa kuna mbuzi choma hapa za kumwaga, supu, itakuwa ni sherehe, kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa kuna performance za wasanii ambao wamekuwa wakiperform nyimbo zetu za Fountain Gate, wote wataalikwa hapa. Lakini pia zaidi Bwana Ima ametuambia kutakuwa pia kuna kangamoko hapa. Kwa hiyo shughuli ni nyingi kweli kweli, ni event kubwa, ni event ambayo inakwenda kutuunganisha kama mashabiki kuelekea kuanza msimu wa 2025 26. Lakini kubwa zaidi ambalo nimelinote ni swala la uzinduzi wa slogan mpya ambayo wanakwenda kuitumia kwa mwaka huu. Tumezoea mwaka uliopita tumekuwa tukitumia chai ya moto kikombe cha bati, lakini najua kwamba tunakuelekea kwenye msimu mpya. Mashabiki nao wameamua kuja na slogan nyingine ambayo wataenda nayo kwenye msimu ambao umefuata, wakiwa na energy zaidi. Kama kwa msimu wa kwanza tu timu yetu ikiwa hapa tumepata mashabiki wa aina ile, bila shaka tunaamini kwamba kwa msimu ambao unafuata tunakwenda kuwa na kitu kikubwa zaidi kwa upande wa mashabiki wetu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wote wa Fountain Gate kutoka kote ulimwenguni, mashabiki walioko Dar es Salaam, walioko Arusha, walioko wapi, unaweza kufika Babati hapa lilipo tawi mama la Royal Fans, tukasherehekea kwa pamoja siku hiyo kubwa na tukafanya kama ambavyo tunaona huko mbele timu zinafanya. Tuimbe chants zetu zile tunazoziimbaga kule uwanjani, tujiandae kwa ajili ya kufanya mambo mabalaa makubwa zaidi kwenye msimu ambao unafuata kwenye uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Tanzanite Kwaraa Stadium.
Kupongeza uongozi wa Fountain Gate Royal Fans kwa idea nzuri ambayo wamekuja nayo. Binafsi mimi sikutarajia kama wangekuja na kitu kizuri kama hicho. Niliona tu kwenye magrupu yao ya WhatsApp kwamba wana jambo lao leo, na nikasema kwa kuwa mimi napenda vitu vizuri, nikaa na shauku pia kutaka kujua ni jambo gani ambalo wanakuja nalo. Kwa hiyo kuwa na siku ya shabiki nadhani ni kwa mara ya kwanza, kama sio Tanzania basi dunia kwa ujumla wake. Sijawahi kusikia kuna siku maalum kwa ajili ya shabiki, yani mashabiki mnakutana kupanga mikakati, kupanga namna gani sasa tunauendea msimu unaokuja. Kwa niaba ya uongozi mimi niseme tutashirikiana na Fountain Gate Royal Fans bega kwa bega kwenye kuhakikisha ili jambo linafana, yani kwenye kila ambacho wao wamekiandaa Basi na sisi kwa uwezo wetu tuongezee jambo hapo ili kitu kiendelee kuwa bora zaidi. Uzuri itafanyika tarehe 30. Alafu tarehe 31 kuna gala hapa ya kuelekea kwenye mashindano yetu ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. What if na sisi tukaamua kuzialika timu zote ambazo zimekuja kushirikiana na sisi kwenye haya mashindano kwamba bwana kuna Shabiki Day hapo, twendeni tukaenjoy. Maana yake litakuwa ni jambo bora, jambo ambalo litafana na ni jambo ambalo litatengeneza historia na salamu zitakwenda huko sehemu zote hizo kwamba kuna mashabiki bora kabisa wa Fountain Gate Royal Fans. Mimi niseme ima nitajitahidi kuhakikisha na ushawishi uongozi moja wa Fountain Gate Football Club, lakini pia uongozi ambao umeandaa mashindano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament kwamba wahakikisha na wao wanaongeza kitu kwenye hii Shabiki Day ili basi jambo liweze kufana. Ikiwezekana tupike hata biliani hapa watu wa enjoy. Tupike hata pilau hapa watu wa enjoy. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu kitakwenda pia kuchochea Tanzanite International Pre-Season Tournament. Siku zote mimi nimekuwa nikisema moja ya timu ambayo imebarikiwa kuwa na mashabiki wenye akili, wabunifu, basi ni Fountain Gate. Na ni vile tu watu tunashindwa pia kutambua kazi nzuri ambazo watu wanakuwa wanazifanya wakiwa hai ama wakiwa bado wanafanya zile kazi. Nafikiri kwenye matawi ambayo yamekuwa na ubunifu mkubwa basi ni Fountain Gate Royal Fans. Sisi tunatarajia kuona ubunifu huo ukiendelea msimu huu, na mimi nina shauku kubwa pia ya kutaka kujua msimu huu tunakwenda kwendaje. Ukitoa ile chai ya moto kikombe cha bati, msimu huu tunaendaje? Kwa natamani sana kuona, na hiyo Jumamosi mimi nitakaa kiti cha mbele kabisa niweze kuenjoy burudani za Kangamoko pamoja na burudani zingine ambazo zitakuwa zimeandaliwa.